Jeshi la Kujenga Taifa JKT leo Agosti 25, 2022 limetoa wito kwa vijana wote Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya JKT kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabele.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anatoa wito kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ambako muombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza leo tarehe 25 Agosti 2022. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba 2022. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Orodha ya vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo makambini vijana watakaochaguliwa inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawaalika vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujifunza uzalendo, ukakamavu, stadi za kazi na stadi za maisha, na pia kuwa tayari kulilinda na kulitumikia taifa letu.